Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه. إخواني وأخواتي في الله، wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV. Aula yote tumshukuru Rabbu Jala Jalaluhu kwa mapenzi yake na ihsani yake kutuwezesha mimi na wewe leo tunakutana tena katika viwanja vyetu hivi vya Maalim Shabani Online TV. Hii yote ni taufiki ya Allah Subhanahu Rabbu Jala Jalaluhu. Watukufu wa Islam, juzi kati tulikopo tunaelezea kuhusiana na swala zima kuhusiana na wachawi katika safari yetu. Bado tupo katika mzunguko ule ule wa safari yetu ya jijini Songea, yaliyojili yaliyotokea huko. Watukufu wa Islam, tulihadisia jambo moja katika vipindi vilivyopita. Tulisema kwamba wachawi walimfuata Maalim Shabani sehemu za hoteli. Ilikuwaje na je, nilipata nusura ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia kitu gani? Yaani kile kitu ambacho mimi nimepata nacho nusura, basi hicho hicho tunatakiwa tushare na wewe nikwambie, alimradi sote tupate nusura ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia maneno yake. Wapenzi watukufu, baada ya wale viumbe kuja katika eneo lile, mimi nilikopo nikisoma Ayat Kursi, na huwa nina ada pia, yani ninapokwenda kulala nikishafanya adhkari zote, basi mwisho huwa nasoma Ayat Kursi mpaka usingizi unanijia. Na hii ni bora sana, ile adhkari ambayo wewe utakayoiachilia kipindi unaenda kwenye usingizi, malaika wanaiendeleza adhkari ile mpaka pale utakapoamka. Ndio baadhi ya ulama wanasema, yani mtu ambaye atakufa hali ya kuwa anafanya dhikiri, basi dhikiri ile huwa inashikiliwa na malaika mpaka siku ambayo yule mtu atakayefufuliwa na Mola wake siku ya Kiyama. Subhanallah. Yani kwamba dhikiri ile wale watakuwa wanaiendeleza ile ulioiachilia wewe, lakini wako wapi wenye kuzikumbuka hizo adhkari ambazo zinazosemwa? Sisi mwisho wa siku mtu kafungulia nyimbo yake ya mziki, anakwambia mziki huu wa uimbi matusi, basi ndo kaweka, unamburudisha mwenyewe, unamsindikiza mpaka anapata usingizi. Alafu kibaya zaidi, kile kitu ambacho mtu anachofia nacho cha mwisho ndicho ambacho anaenda kufufuliwa nayo, anachoenda kufufuliwa nacho siku ya Kiyama. Baada ya wale wajamaa kuja wachawi watukufu sana, mnahusieni fanyeni adhkari muda wa kulala, muda mnapoenda kulala mwishoi fanyeni adhkari na sana someni Ayat Kursi. Mimi nilikuwa nikisoma ile Ayat Kursi, wale mabwana nikawa kama nashindana nao vile, na ilikuwa si katika usingizi, nilikuwa ninaona hivi, ushanifahamu, kwa sababu kile nilichonakiona nakikumbuka mpaka sasa hivi. Sikuwa usingizini, nilifumba tu macho, hiyo hali vup ikaja. Alafu cha ajabu nilikopo najitambua, kwa sababu hata kelele zilikopo za nje nilikuwa nazisikia. Watukufu wa Islam, na wahusieni sana kumdhukuru Allah. Tuendelee na mada yetu. Baada ya pale niliposoma Ayati Kursi, ili hali nikashtuka, nikachukua udhu, nikarudi tena pale nikasali. Nakumbuka hapana, sikusali, nikarudi katika udhu nikasoma surati Radi na surati Yasin. Ile hali ikawa ni yenye kutulia na nilala kwa amani na utulivu, alhamdulillah.
Baada ya pale, ndugu mtazamaji, kuna tukio ambalo lilitokea, wale wanga nikasikia hali kama wanagonga milango. Yaani ile milango haikuacha mpaka mimi naenda kutia udhu, naenda msalani, narudi, hali ya kugonga milango ikawa ipo. Alafu nilikuwa naisikia mimi hata asubuhi tulipoamka, wenzangu nilipouliza wakasema hatukusikia chochote. Mimi nilichokifanya niliswali rakaa mbili. Rakaa mbili ile nilisoma Ayat Kursiyu 7 na Zilzala 7. Baada ya kumaliza nikarukuu, nikasujudu. Baada ya hapo nikarudi tena i'tidal, nikasoma Fatiha kama kawaida, nikasoma Alamtara 7, nikasoma Tabbat yada 7, kule wal kafiruna 3, Falaq 3, Nasi 3, na Ikhlas nilisoma mara 3. Baada ya hapo nikarukuu, nikasujudu kwenye sijida, nikamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii dua. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, isome hii dua ukiwa katika sijida usiku, swali rakaa mbili, soma katika sijida, wanga watakimbia, wallahi wanga watakimbia. Mwambie Mwenyezi Mungu hivi, hii dua inasomeka kwa Kiarabu, Allahumma uhrusni bi'ainika allati la tanamu, ukiwa kwenye sijida, ya Rabbi nilinde kwa jicho lako ambalo wewe huwa halilali. Sasa jicho la Mungu halilali kweli shekhe, soma sahara. Alafu hiyo isome. Mimi nilisoma mara 7, lakini wewe ipige hiyo shekhe hata mara 70 kwenye sijida, hata mara 21 ipige pale. Alafu nikasoma na dua nyingine mara 7, Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'da, ya Rabbi wewe ninakuweka katika shingo ya adui yangu. Wallahi alazim, ile hali ya milango ilikata na wale mabwana inaonekana walikimbia, maana hali ilikuwa shwari kabisa, si ile ya kugonga milango nilikopo tukisikia katika eneo lile ambalo tulilofikia. Watukufu wa Islam, na wahusieni na nikihusia nafsi yangu, dumuni na hizi dua katika sijida. Na Mtume sallallahu anasema Mwenyezi Mungu sehemu ambayo anakuwa karibu Allah sehemu ambayo anayokuwa karibu na waja wake hakuna sehemu nyingine kama kwenye sijida. Kithirisheni sana kumuomba Mwenyezi Mungu mkiwa katika sijida, kwa sababu mpo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkifika kwenye sijida, amka usiku, swali rakaa mbili, soma hizo sura nilizokueleza, kaa kwenye sijida kwa muda kidogo, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma uhrusni bi'ainika allati la tanamu, Allahumma, ikiwezekana hata chozi likutoke kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni aj'aluka, huu ndio upanga wa wachawi. Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shar. Subhanallah. Huu ukitandika kwenye sijida ukiwa usiku, hata mwanga kusogea kisogea hapo ni mambo mawili, aidha Allah atamdhalilisha mwanga huyo, aidha Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwangamiza huyo mwanga. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Sisi tuko kwa ajili ya kukupa faida lolote linalojiri kwetu na tukapata nayo faida tunakuletea wewe ndugu mtazamaji. Watukufu wa Islam, hapa na Bukhuri Alwiqaya. Hii ni Bukhuri Alwiqaya, ni dawa ambayo hutumika kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi na hasadi katika mwili. Watukufu wa Islam, hatuna la ziada, tunasema hapa tuna hanjar, ni dawa ambayo inasaidia masala ya pumu. Inshallah taala tutakuja kuielezea time ijayo, muda umetutupa mkono. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.